Miongoni mwa waja wake wazuri, wale ambao wakielekezwa kwenye haki wanafata na wakielekezwa kwenye batili wanajitenga nayo mbali. Kabla hatujatoa nafasi ya adhana ili tupeane na maswali, lazima haya mambo yaandikwe na wanafunzi wetu. Min fawaid al-ihtisab, faida ya ihtisab, ili kesho tuanze darsa lipya kunako ihtisab. Faida ya ihtisab, la kwanza, dalilu kamali al-iman wa husn al-islam. Min fawaid al-ihtisab, awal dalil kamalu al-iman wa husn al-islam. Katika faida ya ihtisab tumesema kwamba ni kila unachokifanya kwa malengo ya kutaraji kupata nini? Thawabu. Hiyo ni moja miongoni mwa dalili ya kwamba imani yako itakuwa iko. Sio kila mtu anafikiriaga hicho Sheikh, lakini imani yako ikipanda utayakumbuka kumbuka, na ikiporomoka utakumbuka kitu. Mwenyezi Mungu atulindie imani zetu. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha imani ya mja, kamali imani wa husni alislam, na mtu ambaye anautekeleza Uislamu wake vizuri. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ya pili, alfauzu bil janna wan najatu minan nar. Ukiishi kila unachokifanya tahtasibu wajha Allah, hauwezi kwenda motoni. Biidhnillah utaenda peponi, kwa sababu kila unachofanya utakutana uko ndani ya nini? Ya ibada. Ni mathawabu yanalimbikizwa mpaka kifo kinakuja kukutana uko muibada, unamaliza vizuri. Thalatha, husuli saada fi darain. Husul as-saadati fi darain. Ukiishi hivyo utaishi na furaha katika juba zote mbili. Duniani utaishi vizuri na akhera peponi ndio utakuwa, manake ni asampursa utakuwa vizuri. Duniani utaishi vizuri kwa maana hautakuwa na husda na mtu, hautakuwa na chuki na mtu. Utakachokipata utajua Mungu amenipa, na kile ukupata utajua Mungu akuniandikia. Sawa jamani? Na akhera kile ambacho Mwenyezi Mungu atakupa utarizika. Naam. Kisha ya nne, al-ihtisabu fi ta'at yaj'aluha, al-ihtisabu fi ta'at yaj'aluha khalisatan liwajhi Allah ta'ala wa laysa laha jazaa'un ila al-janna. Kila utakachokitenda ili hali unataka na unataraji malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ujira wake Allah. Al-ihtisabu fi ta'at yaj'alu khalisatan liwajhi Allah, ambayo utatekeleza kwa ajili ya Allah, laysa lahu jazaan illa madha, haina malipo mengine isipokuwa pepo. Mungu ajalie pepo ya mafikio yetu sote. Ya tano, al-ihtisab yub'idu sahibuhu, ukiwa maisha yako kila unachokifanya unataraji ujira wake Allah, itakuweka mbali an shubhatu riya, hautafanya chochote kwa kujionesha wala kutafuta sifa, kwa sababu nia yako unatafuta nini? Na ulishaelewa kwamba ukitia riya Mungu akubali. Wayazidu fi thiqatihi bi rabbih, na itakuongezea katika nafsi yako kuwa na thika, kuwa na uaminifu na uhakika kwa Mola wako kwamba hiki ninafanya Mungu atanilipa. Sio kwamba akitaka atanilipa, Mungu atanilipa, na utajikuta unakitekeleza vizuri. Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na atunufaishe kwa yale atakayokuwa ametufunza, na atupandishe daraja sawa na elimu atakayokuwa ametupa, na atuhurumie kwa yote tunamkosea usiku na mchana. Inshallah tutoe azana alafu.